Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Idadia Kulwa Lukuba kutoka huduma ya Jesus for Miracle mahali hapa Geza Ulole Kigamboni. Ninalo neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwa namna unavyoweza kuishi inategemea na namna unavyoweza kuongea. Watu wengi sana tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Neno la Mungu linasema tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Na hata katika Mathayo, nitakupa neno la Mungu saa hii, Mathayo 12 mstari wa 9 hadi wa 15. Mathayo 12 mstari wa 9 hadi wa 15, hao walimtafuta Yesu wamshtaki kwa ajili ya maneno. Walikuwa wakizunguka na kumsikiliza Yesu atasema nini, ili kile ambacho Yesu atasema wapate kumshtaki. Ngoja nizungumze na wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Usipende kuongea sana mbele ya watu. Usipende kuzungumza sana mbele ya watu, maana katika hayo maneno wanatafuta namna ya kukushtaki. Ni kama mtego utakao kurudia wewe, ni kama mtego watakao kamata kwamba mtu huyu atasema nini kwa habari ya ndoa yake, anasema nini kwa habari ya biashara yake, anasema nini kwa habari ya watoto wake, anasema nini kwa habari ya ofisi yake, anasema nini kwa habari ya utumishi. Kwa kile unachokisema ndicho ambacho kinaleta adui aweze kukamata kile ambacho kinatoka ndani yako. Hii ni hali fulani ya adui kutafuta kushtaki, na hii inaweza kaleta uhalali wa baraza la kiroho kwamba huyu ndicho alichokisema na hiki kina uhalali upi katika ulimwengu wa roho, kwenye sheria ya kiroho. Hebu ngoja tusome katika Mathayo 12 mstari wa 9 mpaka wa 15 uweze kuona. Biblia inasema mstari wa 9, akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yupo mtu mwenye mkono mwepoza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Unaona watu hawa wakamuuliza ili wapate kumshtaki. Na mara nyingi kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu, wanakuja kwenye maisha yako kukuuliza kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya huduma, kwa habari ya kazi, kwa habari ya jambo lolote, wanakuuliza. Angalia sana watu wanavyokuja kwa namna ya maswali. Si kila mtu anayekuuliza unapaswa kujibu. Kuna wengine wanakuuliza ili wapate kukushtaki, ili wapate kuchukua neno lako, kulipeleka kulifanyia shauri. Yako mashauri katika ulimwengu wa roho, yako mabaraza katika ulimwengu wa roho, ya kwamba amesema ndoa yake ina amani. Kwa namna hiyo wasipopenda ndoa yako ina amani, wanachukua lile neno ili waweze kukushtaki kwenye mabaraza ya uharibifu. Wanasema ana faida kubwa kwenye biashara. Ni kweli ndivyo ilivyo, lakini usipende kujibu maswali mengine, ni mtego katika maisha yako. Kila swali linapokuja, tafuta hekima ya Mungu itakapokupa maamuzi ya kujibu kwa huyu anayekupa swali. Maswali mengine ni mtego, na maswali mengine yanaleta mashauri kwa watesi wako na adui zako, ili wapate namna ya kukushtaki, wapate namna ya kukuweka hatiani, wapate namna ya kuharibu maisha yako, wapate namna ya kuharibu hatua zako. Kila swali lina mtego nyuma yake. Si kila swali tunapaswa kujibu. Tunapaswa kunyamaza kwa maswali mengine. Kuna maswali mengine hatupaswi kuyajibu. Kuna maswali mengine tunapaswa kunyamaza, kwa sababu katika maswali kuna mitego iliyowekwa na watesi wetu. Nasema na wewe uwe na hekima hii ya Mungu, kwa kila swali linalokuja kwenye maisha yako linaweza kuwa mtego, na kila swali sio lazima ulijibu. Mungu akubariki sana. Kwa ushauri na maombezi tupigie 0658 71 22 39. Wewe utatupata na tutazungumza na wewe na tutakuombea, na kila shauri ovu kwenye maisha yako Mungu atakwenda kuliondoa kwa jina la Yesu, na Mungu akubariki sana.